Karibu sana msikilizaji katika simulizi yetu mpya ya kijasusi na upelelezi iitwayo Mshangao. Nani anashangazwa? Simulizi yetu inaanzia ndani ya nchi ya Malaysia katika jiji la Kuala Lumpur. Kuala Lumpur International Airport KLIA, kiwanja cha ndege cha kimataifa kilichopo eneo la Sepang, kilomita 50 kutoka katikati ya jiji la Lumpur, KL Central, jiji la kibiashara na mji mkuu wa nchi ya Malaysia. Miongoni mwa viwanja vikubwa kabisa vya ndege na vya kisasa zaidi vilivyopo kusini mashariki mwa bara la Asia, bara namba moja kwa ukubwa kuliko mabara yote yaliyopo katika dunia yetu tunayoishi. Ndege za abiria zilizokuwa zinaruka kuondoka kiwanjani hapo kuelekea nchi mbalimbali na zingine zikitua kuingiza abiria kutoka nchi mbalimbali wa mataifa tofauti na nchi hapa na wengine wakiwa ni wenyeji wa nchi. Baada ya kumaliza taratibu za kiukaguzi kama ilivyo ada, kawaida au sheria ya kila kiwanja cha ndege cha abiria kuwa na utaratibu wa kiukaguzi, security check, kila abiria alikuwa ametumia usafiri humlazimu kupitia katika kaguzi hizi kutoka kwa maafisa usalama wanaoangalia usalama wa abiria anayekuwa anasafiri au kuondoka, huku idara ya uhamiaji nao wakiwa wanaangalia uhalali wa pasi za kusafiria za abiria yao. Pilikapilika hizi zilizo katika utaratibu maalumu unaomlazimu anayekuwa anatumia uwanja husika kuwa mpole na kufuata taratibu zote, yani kutii sheria bila shuruti. Hali hii huwafanya wahalifu kuwa na wakati mgumu sana wafikapo mahali hapa, kutokana na teknolojia ilivyokuwa inazidi kukua ulimwenguni, ilikuwa inawapa wakati mgumu sana wahalifu kama wauza madawa ya kulevya na magaidi kupita na vitu vyao, hasa katika viwanja vya kisasa kama hiki cha KLIA. Hali ilikuwa tofauti kwa kijana huyu, yeye hakupata taabu katika ukaguzi licha ya begi dogo alilokuwa nalo na briefcase lake kuwa na vitu ambavyo si rahisi kwa mtu mwingine kupita. Hata yake kibali cha kuingia Malaysia kutoka Marekani vilimtambulisha anaingia nchini Malaysia katika kuongeza nguvu za kiulinzi kwa balozi wa Marekani nchini Malaysia, ukizingatia kulikuwa kuna hali ya sintofahamu ilikuwa imetokea katika wiki za karibuni katika nchi ya Malaysia zikigusa maslahi ya Marekani, hivyo ikameleta urahisi mkubwa sana kwake. Ukiacha watu wengine ambao kila walipokuwa wanapita ilikuwa inachukua dakika 2, 3 hadi 5 kwa mtu kuulizwa maswali mbalimbali, huku hati zake zikipekuliwa kiasi cha kuwaridhisha wakaguzi. Kwa mwendo taratibu, huku macho yake yakiwa katika simu yake aina ya iPhone 8 kutoka kampuni ya Apple, ambayo toka badilishiwe simu ilikuwa ni wiki tu, sababu kila baada ya miezi 6 ofisi yao ilikuwa na utaratibu wa kuwabadilishia simu watumishi wake kwa oda maalum waliokuwa wameingia nao mkataba kampuni ya Apple, ambapo watengenezea simu saa ambazo saa zilitengenezwa zikiwa na teknolojia ya hali ya juu sana katika mambo ya kijasusi, kiasi ya kwamba kama ungeiona ikifanya baadhi ya kazi zake usingeamini. Pia walipewa na laptop, nayo ikiwa ni ile ya hali ya juu sana. Vyote vilikuwa vikiguswa na mtu mwingine asiyekuwa ni mhusika, vilikuwa vinatoa taarifa maalum kwa sababu viliunganishwa na mitambo maalum iliyopo Langley, Virginia, yaliyopo makao makuu ya CIA nchini Marekani, na hata kuonyesha pia wapi vilipo kwenye satellite maalum. Wakati mkono wa kulia alikuwa ameshika simu akiangalia simu hii huku akiwa anafungua upande wa gallery akiangalia picha ya mtu aliyekuwa ameelekezwa kutoka anaondoka Washington DC Marekani. Kijana huyu mwenye ngozi ya asili ya watu watokao bara la Afrika, ni watu weusi wa maji ya kunde hivi, mwenye sura ya kuvutia pindi umwangaliapo hutasita kusema unaiangalia sura ya super handsome boy. Mwili uliojenga kimazoezi kwa wastani aliokuwa anahitaji yeye mwenyewe, si kama wanyanyua vyuma au watunisha misuli au wacheza mieleka wa ngazi za juu kama kina Batista. Mwili wa katikati kama bondia, ni wa uzito wa katikati, si ule wa juu yani heavyweight au wa chini yani mwepesi. Urefu wake ulikuwa ni urefu ulikuwa unamtosha kwa kazi zake, na hata angecheza basketball basi asingesumbuka au kupingwa na makocha wa timu mbalimbali. Alikuwa amependeza usiku kwa mavazi yake yapendwayo na vijana wengi hasa wa Marekani, akiwa kavaa fulana aina ya jezi ya timu yake anayoishabikia, timu ya mpira wa miguu ya Manchester United inayocheza ligi ya EPL, yani English Premier League. Jezi ya rangi nyeusi ivaliwayo na timu hiyo pindi wanapokuwa wamekwenda uwanja wa ugenini kucheza mechi na timu ambayo ikiwa iko uwanja wa nyumbani hutumia jezi ya rangi nyekundu. Jezi ambazo kwa wao Manchester FC ni kama alama kwao mpaka kufikia kuitwa jina la Lady Devils. Jezi toleo jipya ikiwa na maandishi ya Chevrolet na mgongoni ikiwa na jina la Anthony Martial, mchezaji anayempenda sana kwa kazi aifanyayo kiwanjani Namba ya jezi ilikuwa nambari 11, suruali ya jinsi ya blue iliyokuwa imekolea pamoja na laba nyeusi, sumu ya ukweli kweli kweli. Kama nilivyotangulia kueleza hapo awali, uwanja huu wa KLA ulikuwa ni uwanja wa kisasa sana uliokuwa umegharamikiwa na ukakubali gharama ya kugharamiwa. Kulikuwa na lifti, ngazi iliyokuwa inawatoa watu kutoka eneo la mwisho la ukaguzi ambalo lilikuwa na maskari wapatao kama 6 hivi, na kati yao watatu wakiwa ni askari wa mbwa, yani wakiwa katika sare zao huku wakiwa wameshika mambwa makubwa kama ng'ombe watoto, yani ndama. Kijana, mambo yote kati ya yale yaliyopo pale kwake hayakuwa mageni kwake. Teknolojia zote zile kwa mtu anayetokea Marekani ilikuwa ni kawaida sana kwake. Hivyo haraka alikanyaga ngazi kisha akasimama, ikiwa tayari kuna baadhi ya watu ambao walikuwa nao wamepanda ngazi zile zilizowapeleka wakajikuta wakiwa wanaibukia kwenye sehemu ambayo ilikuwa ina ukumbi mkubwa sana uliokuwa na watu mbalimbali, wake kwa waume. Eneo lile kunajieleza ni sehemu ya kusindikiza abiria wanaokuwa wanaondoka kwenda nchi mbalimbali, na wengine wako pale kupokea abiria waliokuwa wanaingia kutokea nchi mbalimbali. Passengers arrive. Iwe ni ndugu, jamaa au marafiki. Usiku wa saa 2 na dakika kadhaa, eneo hili lilikuwa ni kama vile mchana kwa jinsi mataa makubwa yalivyokuwa yapo kwenye nguzo na paa lililokuwa refu sana kwa kwenda juu. Kwa ni mataa mengi kweli kweli. Watu walikuwa wengi wakiwa wanaonekanika ni wale wa mataifa mbalimbali, ikiwa ngozi nyeusi kama si wawili basi ilikuwa ni mmoja tu. Maana kila mmoja kama si Malaysia ambao ndio wenye nchi basi alikuwa ni Mchina kwa mwonekano, Muhindi, Mwarabu na wazungu wachache sana. Ngazi iliposimama tu kijana alishuka huku akiwa kazi aliyokuwa anaifanya kwenye simu yake ikiwa akaimaliza, kama vile kutoa taarifa kwa njia ya email kwa bosi wake kwamba alishafika salama Malaysia, pia kuikalili picha ya mwenyeji wake kwa mara ya mwisho tena. Simu ile ikarudi kwenye mfuko wake wa suruali yake ya jeans na kisha kama ameanza kusogea taratibu kwa mwendo ambao ni ule wa mtu asiyekuwa na haraka. Macho yake yalikuwa yameanza kupita kwa kila mtu aliyekuwa amemkaribia. Mawazo yake yalifikiri anajua tayari atakuwa kashaonekanika na mpokeaji wake. Kwa uwezo wake wa kuangalia kwa haraka aliweza kumuona kila mtu aliyekuwa yuko maeneo yale, hasa wanawake, kwa sababu mpokeaji wake alikuwa ni mwanadada na hakutarajia kama hatasimama kwa dakika nzima pale bila kumuona au yeye huyo mtu kumuona yeye. Akaamua kusogea mbele zaidi akiwa anaelekea sehemu yenye huduma za kifedha. Akatoa tena simu yake kisha akawa ameitoa lock, alafu akawa amefungua kwa mara nyingine tena kwenye gallery, eneo la kuhifadhi picha na video katika simu. Akagusa picha ndogo hivi ya mwanamke kati ya picha zilizopo eneo lile. Picha ile kajikuza akaitizama kwa sekunde 2 huku taratibu akiwa anapiga hatua kusogea kwenye huduma ya maduka ya fedha yaliyoko pale Passenger Lives. Hakufika kabisa eneo lile, akawa amegeuza mgongo wake kuangalia alipokuwa ametokea, huku macho yake yenye ujanja mwingi sana wa kijasusi yakipepesa huku na huko kuangalia kwa nini hamuoni mtu aliyekuwa amemtafuta. Akarudisha tena macho yake kwenye simu na kuangalia picha aliyokuwa ameikuza, sababu ndiye haswa ni mtu aliyekuwa anatakiwa kuonana naye. Ingawa kiusalama haikuwa sawa kwa mshirika wake kuja kumpokea, lakini mkuu wao alikuwa ametaka iwe hivyo. Ni moja kati ya mbinu za kusogeza maadui zao karibu. Aligeuza macho kushoto kisha kulia alipokuwa ametaka kupiga hatua kuelekea tena upande wa kushoto. Hakupiga hata hatua mbili. Aligeuka haraka sana nyuma tena mwili wote baada ya kuguswa bega kutokea kwa nyuma. Alikutana na tabasamu ambalo kwa haraka aliliona ni tabasamu la kujilazimisha tu kutoka katika sura ya mwanadada yule ambaye ndiye alikuwa akitafuta sura yake. Welcome KL Agent Kai, akimaanisha kwamba karibu KL Agent Kai, alisema yule binti huku akiwa anaendelea kufanya uso wake kuunda tabasamu lile la kulazimisha ambalo kwa ujuzi wa huyu aitwaye Agent Kai, kama ulivyokuwa umesikiliza hapo juu wakati akiwa anamkaribisha, ilikuwa ni rahisi sana kutambua. Mikono yao ilikutana katika hali ya kusalimiana. Wakatingishana mikono yao huku mdada yule akijitahidi kumminya mkono wa Agent Kai, aliyosababisha wote kufurahi kwa kucheka kicheko cha sauti. Thank you so much Detective Mary. How are you? Akimaanisha kwamba asante sana Detective Maria. Vipi hali yako? I'm cool. How about your long journey in the plane? Akimaanisha kwamba niko poa tu, vipi kuhusu safari yako ndefu katika ndege? So good and so cool. Thanks for the pilots and all. I'm sending my great thanks to all the pilots and all in all I'm sending a great thanks to God. Akimaanisha kwamba ni nzuri sana na poa sana tu. Shukrani ziende kwa marubani wote na yote kwa yote napeleka shukrani zangu nyingi sana kwa Mungu. So good. I'm really so glad to meet with you for the first time. You are really strong man, perfect man and so most handsome. I hope you are a good partner for me to doing this intelligence job.
Akimaanisha vizuri sana, kwa kweli nimefurahi sana kukutana na wewe kwa mara ya kwanza. Wewe ni mtu mkakamavu, mwanaume kamili na mzuri sana. Natumaini kwamba wewe utakuwa ni mshirika wangu mzuri katika kazi hizi za kiintelijensia. Me too, I'm so happy to meet with you. Also, I believe for together we are going to finish all at the right time, inshallah. Akimaanisha kwamba mimi pia nafurahi sana kukutana na wewe. Pia naamini kwamba kwa pamoja tunakwenda kulimaliza ili kila kitu kwa wakati sahihi. Don't worry about that, my great man. I'm trusting you. Let's go. Akimaanisha kwamba usiwe na wasiwasi kuhusiana na hilo, mtu wangu wa nguvu. Twenzetu. Walianza kutoka kuelekea nje ya eneo lile la Passengers Alive, ikiwa mwanadada yule kampokea begi lake. Alimuongoza hadi kwenye maegesho ya magari ya watu binafsi yanayofika na kuondoka KLIA kupitia upande wa geti kuu la Terminal A1 KLIA. Mwanadada mwenyeji au mtangulizi aliyetangulia Kuala Lumpur ambaye tayari tumeshamtambua kama kijana aliyekuwa ameingia kutoka Marekani alivyokuwa amemuita kwamba anaitwa Detective Mary, kama alivyojionyesha kwa tuliyemtambua kwa jina la kuwa anaitwa Agent Kai, kutokana na maelezo kutoka alipokuwa ametoka huko Marekani kwamba akifika Kuala Lumpur Airport atapokelewa na dada huyu anayeitwa Detective Maria Johnson, na ndio atakuwa ni mshirika mkuu katika kazi ngumu inayomkabili katika nchi ya Malaysia. Kwa sababu hasa ya kupewa mshirika huyu kikazi ni kwamba Maria alikuwa amesoma shule ya msingi katika jiji hili la Kuala Lumpur, wakati huo baba yake akiwa ni mmoja kati ya maofisa wa Marekani katika ubalozi wa Marekani mpaka alipokuwa amestaafu kazi na kurudi Marekani, ikiwa Maria alikuwa amemaliza shule ya msingi miezi miwili nyuma. Hivyo mitaa ya Kuala Lumpur ilikuwa haimsumbui sana, hata kama jiji lilikuwa linazidi kukua kwa kuongezeka na barabara mpya na majengo marefu marefu ya kupendeza. Gari nilikuwa nimepaki mbali kidogo kwa sababu niliwahi kufika ili kuangalia usalama wetu wote, alikuwa amesema Detective Maria, huku akiwa anamenya remote ya gari iliyokuwa iko mbele yao mpaka ikawa imetoa mlio wa kuruhusu kuguswa bila kupiga alarm. Kila mmoja akazunguka upande wake. Maria akawa amefungua mlango wa upande wa dereva. Agent Kai hakusubiri kuelekezwa, yeye akawa amefungua mlango wa upande wake akajibwaga kwenye siti. Wote kwa pamoja wakabamiza milango ya gari hii aina ya BMW new model. Mwanadada akawa amevaa mkanda wa siti yake ya udereva kama sheria muhimu ya usalama inavyokuwa inaomba tufunge mikanda pale tunapokuwa tunatumia gari. Kisha kwa jicho la kati akawa amemchungulia Kai kuona kama atafunga mkanda ama vipi. Lakini kwa Kai ilikuwa si rahisi yeye kufunga mkanda, ni ghadhabu kwake kuvaa mkanda, na ana sababu zake ikiwemo kujiamini kwamba anakuwa salama zaidi akiwa hajajivalisha mkanda akiwa yupo kwenye gari. Pia hapendi kudhibitiwa. Anajiamini chochote kitakachotokea ataweza kujisaidia akiwa huru kwa wepesi wake uliongezewa na utundu wake wa kuzaliwa. Licha ya Marekani kuwa na sheria kali kwa watumiao magari kuhusu mikanda, lakini kwake hii sheria aliitii mara chache sana, tena pale anapohisi kaonekanika kwa maaskari wa usalama barabarani. Basi kwa alivyo na kasi katika jambo analotaka kulifanya kwa kasi, hufanya kuvaa kwa kasi ya umeme kiasi ya kwamba askari wakifika dirishani hukosa ushahidi. Mwanadada alimtazama Kai kwa jicho la wizi na Agent Kai alilingamua hilo jicho lake kwamba lilikuwa lina marakini fulani hivi, ila hakutaka kulitilia maanani kimoyoni, akajisemea tu acha avute subira, atajua tu kwa nini yupo katika hali ya kuhisi vitu tofauti. Alichofanya akatabasamu tu na kumfanyia kwa ishara ya mkono kwamba twenzetu. Ilikuwa ishatimia saa 4 kasoro robo gari ilipokuwa imeshakamata barabara kubwa yenye njia 8 kwa 4 zinazotoka huku walikokuwa wametoka KLIA na 4 zilikuwa zinaelekea walikokuwa wametoka wao. Barabara iitwayo Jalan Tun Razak Road. Kijana Agent Kai alikuwa akatulia tu kwenye siti yake akiacha mwanadada akikanyaga gia kwa mwendo unaostahili kwa magari yanayopita barabara hii kwa muda huu wa usiku. Macho yake akiwa anaangalia kupitia dirishani, maana alishusha kioo kutokana waliamua isiwashwe kipoza joto cha gari, yani kiyoyozi. Mandhari ya jiji muda huu wa usiku yalikuwa ni ya kuvutia macho kwa kila mtu, sasa mgeni kama Yekai. Ukizingatia barabara hii wanayoitumia inayowatoa KLIA ilikuwa imeinuliwa juu, hivyo ukiwa uko ndani ya gari unaziona sehemu nyingi zilizo maeneo ya karibu na barabara hii na hata majengo marefu yaliyokuwa mengi sana katika wilaya hii ya Persekutuan KL. Licha ya kuwa macho yake yalikuwa yanaangalia Kuala Lumpur ilivyokuwa imependeza usiku kwa mataa mbalimbali, yatokayo kwenye majengo marefu pamoja na taa za barabarani. Kimawazo alikuwa akiwaza jinsi gani anakwenda kutimiza kazi iliyomleta hapa Malaysia. Kazi ambayo kimtazamo tu wakati anapewa alijua kwamba itakuwa ina ugumu fulani katika kuimaliza kwa wakati na yeye kutopata tatizo litakalokuwa limeiumiza familia yake. Kazi ya kuchunguza na kupeleleza na hata kuhakikisha kama ikiwezekana yeye mwenyewe kuwapata wanasayansi wawili wastaafu waliokuwa wamefika ngazi ya uprofesa katika utaalamu wa silaha za kemikali, kibiolojia na kinyuklia kutoka kituo cha Manhattan Project. Maprofesa hawa marafiki wakubwa toka nitoke tena tokea wako shule wakiwa na familia zao, kila mmoja ikiwa baba, mama na watoto, waliamua kuja kutembelea Malaysia kiutalii tu baada ya wote wawili kufikisha umri wa kustaafu wakiwa wametumikia Manhattan Project kwa kipindi cha miaka 30 mfululizo toka wakiwa vijana. Waliweka miadi na familia zao kwamba wakistaafu katika hali ya kufurahia urafiki wa familia zao watafanya ziara za kiutalii katika nchi ya Malaysia katika bara la Asia na kisha Afrika katika nchi ya Tanzania. Walipotea katika staili iliyokuwa inaonyeshwa bila kutia shaka kwamba walikuwa wametekwa na kikundi cha watu fulani kisichojulikana jina ni kikundi gani na je, wana nia gani na utekaji wao. Hilo hakuna lilikuwa inaonekana zaidi ya kuhisihisi tu. Pia haikuwa inajulikana hasa hasa kama wapo hai au wameuliwa na hao watekaji. Hali hiyo ilishtua sana si serikali ya Marekani peke yake, hata serikali ya Malaysia haikufurahishwa kabisa na kilichotokea. Waziri Mkuu wa Malaysia akiwa na waziri wake wa usalama wa taifa pamoja na waziri wa mambo ya nje kwa pamoja waliahidi serikali ya Marekani kwamba watu wao watapatikana kwa haraka, tena watajitahidi wapatikane wakiwa katika hali nzuri na usalama. Matangazo katika media yalipewa kipaumbele sana. Mambo ya kiutekaji kwa watalii katika nchi ya Malaysia haikuwa hali iliyokuwa imezoeleka, ikizingatiwa ni nchi inayotegemea katika mapato yake ikiwemo na utalii wa watu kutoka nje ya Malaysia, hasa nchi za Ulaya na Amerika. Lakini siku tatu za toka kupotea zilipita, pamoja na vyombo vya usalama vya Malaysia vikiweka nguvu katika kuchunguza na hata kuahidi zawadi kwa yule atakayekuwa ametoa taarifa itakayosaidia kupatikana kwa maprofesa wale maarufu wakiwa na familia zao. Hali ya taharuki na kuogofya ikawakumba ndugu na jamaa wa familia hizo zilizopo Marekani, wakihofia kuuawa kwa ndugu zao hao. Hali iliongezeka kuwa mbaya zaidi baada ya habari za duru za kiintelijensia kufika kwa FBI na CIA kwa maprofesa wale wanaoshikiliwa na mateka wapo hai wakiwa wamewekwa katika nchi ile ile waliokuwa wametekwa, lakini kwa madhumuni ya kupelekwa nchi mojawapo kati ya Korea Kaskazini au Iran. Cha kwanza, serikali ya Marekani ikaiomba nchi ya Malaysia kuongeza nguvu kubwa za kiulinzi katika mipaka yake kuhakikisha hakuna watu wanaopitishwa kinyemela kwenda nchi nyingine. Hilo lilipokelewa na hata jitihada zikaanza kufanywa zikionekana kwa jumuiya za kimataifa na Marekani wenyewe. Siku ya nne toka utokee utekaji ule, maofisa upelelezi watatu waliokuwa na nguvu kutoka idara ya kijasusi ya Malaysia iliyoko nchi chini ya ofisi ya waziri waliokuwa wamekabidhiwa kazi hii ya kufuatilia ishu hii hapa ya upoteaji wa maprofesa iitwayo Research Division of Prime Minister Department, yani RDPMD, walikutwa wamechoma moto katika nyumba moja iliyokuwa katika ujenzi wa ghorofa mtaa wa Jalan Mega Old Klang Road. Maofisa wa usalama wa Kimarekani waliopo kwenye ubalozi wa Marekani nchini Malaysia, ambao wao walikuwa wameanza kazi ya kufanya ushushushu mara tu baada ya taarifa kufika ubalozi wa Marekani kuwa kuna upotevu au kutekwa kwa raia wa Kimarekani, tena ni watu muhimu sana. Lakini vijana wawili waliokuwa katika kazi ya upelelezi huo tena tegemeo walikutwa wamepigwa risasi nyuma ya shule ya msingi iitwayo SMK Bandar Baru Ampang. CTU ambao kiasili wao hushughulika na mambo ya kigaidi walikubaliana na CIA, kila shirika moja kati ya mashirika hayo ya kijasusi kutuma mtu wao wa kazi mmoja, jumla wao wawili, lakini napo waligonga mwamba na kusababisha masikitiko makubwa sana kwa wakuu wao wa kazi, pamoja na kuwa na uzoefu mkubwa waliokuwa nao katika kazi za kijasusi. Walipotea kimya kimya bila kuchukua hata siku tatu toka waingie Malaysia. Kupotea bila kujulikana kwa watu wengine ndani ya Malaysia, tena wakiwa ni mashushushu wenye ujuzi na utaalamu wa hali ya juu sana, haikuwa jambo dogo. Habari hii nyingine mbaya ikawa imewashitua sana Marekani. Rais wa Marekani aliitisha kikao ikulu ya Marekani, White House, kikao kilichohudhuriwa na makamu wa rais wakiwa na waziri wa ulinzi pamoja na maofisa wengine wa ulinzi na usalama wa Marekani, Ikiwa imeshatimia siku 5 toka Profesa Francisco Ehudi na Profesa Martin Bendel waingie katika mikono ya kundi la watu wasio wema na kuzusha taharuki ndani ya jamii ya Wamarekani na serikali yake pamoja na serikali ya waziri mkuu wa Malaysia. Rais wa Marekani akiwa kama mwenyekiti wa kikao kile cha watu wachache aliingia kikaoni akiwa mwenye sura ya huzuni sana iliyochanganyika na hasira haswa baada ya baadhi ya media za Marekani pamoja na mitandao ya kijamii kuandika vibaya serikali yake katika kushughulikia suala hili. Moja kwa moja akaweka wazo mezani kwamba anahitajika haraka sana kutumwa Malaysia kwa mtu makini, ikibidi kikosi cha kazi kikali kipelekwe Malaysia, kitu ambacho si rahisi kwa kikosi hicho hata kama kiwe na makomando 100. Bila habari za kiintelijensia ni kazi bure. Amiri jeshi mkuu alijikuta hasira zake zikitulizwa na makamu wa rais pamoja na watu wengine waliokuweko pale. Makamu wa rais akamwomba mkuu wake kazi ile akabidhiwe yeye, aisimamie yeye, na baada ya wiki moja waje kwenye kikao kama hiki hiki, yeye akiwa na majibu kitu gani kinaendelea. Hasira za rais wa nchi zilikapungua baada ya kikao kile kuunguruma kwa masaa 3. Ndipo ikabidi rais akubaliane na wasaidizi wake kwamba ni muhimu kupisha duru ya kiintelijensia kufanya kazi zake. Nchi ya Marekani ina mashushushu wazuri na wenye uwezo kuliko mashushushu wa nchi zingine. Kupotea na kuuawa kwa baadhi ya watu waliopitia mafunzo ya kijasusi kusiwatie uoga wakaacha kudharauliwa na watu wa mataifa mengine. Maamuzi yakapita, kazi ile iwe mikononi mwa ofisi ya makamu wa rais kitengo cha kijasusi. Kazi ya kutuliza mioyo ya ndugu jamaa waliokuwa wamepotelewa na wengine kupoteza ndugu na jamaa zao waliokuwa wamekutwa na matatizo ikawa mikononi mwa makamu wa rais, na tena akiomba wiki moja tu ya kuja na majibu kipi kinaendelea, huku akisaidiwa kwa ukaribu na waziri wa ulinzi kwa pamoja na wakuu wa shirika la kipelelezi la FBI na shirika la kijasusi la CIA. Kikao kiliisha matumaini yakiwa ni makubwa sana. Hakuna aliyekuwa anataka kusikia tena kwamba kuna Marekani mwingine kapigwa risasi au kutekwa. Umakini ulihitajika. Kikao kikavunjwa baada ya kila mtu kuwa akaelewa kipi kinatakiwa kifanyike kuondokana na fedheha walioiona dhahiri kwa nchi kubwa kama yao. Umeona bana. Faili lililokuwa na jarada la kijani lenye maelezo ya kesi likaondoka mikononi mwa rais jengo la Ikulu White House na kutoa mikononi mwa makamu wa rais na kwenda nalo ofisi yake ya makamu wa rais iliyopo Eisenhower Executive Office Building. Kufika huko, makamu wa rais hakusubiri giza liingie. Aliitisha kikao kidogo cha dharura cha watu wanne tu, akiwemo yeye mwenyewe, katibu wake katika ofisi yake, Chief of Staff to the Vice President, mkuu wa shirika la kupambana na ugaidi Counter Terrorism Unit CTU, pamoja na mkuu wa shirika la kijasusi la Central Intelligence Agency CIA. Kikao hiki kikapitisha maamuzi ya kutuma tena makachelo wawili, lakini walio bora katika ufanyaji wa kazi, wenye ujuzi katika mapigano na akili kubwa ya kuchanganua mambo kwa haraka. Majina mawili yakawekwa mezani na kiongozi wa CTU, yani Counter Terrorism Unit, na majina mengine mawili yaliwekwa mezani na kiongozi mkuu wa CIA. Baada ya wote kupitiwa ubora wao, ilionekanika wote wako vizuri, lakini makamu wa rais pamoja na katibu wake, the Chief of Staff to the Vice President, wao walikuwa na chaguo lao na wakitaka sifa ziwaendee kwa mara nyingine tena ofisi yao kulisaidia taifa kwenye jambo gumu na muhimu kama hili. Wote kwa pamoja walikuwa wanamkubali na kumwamini kupitiliza Agent Kai. Waliomba waongee pembeni wao wawili, wakakubaliwa. Dakika 10 zilitosha kuamua. Wakarudi kikaoni, basi wapendekeze moja kwa moja kazi ya kiintelijensia ni ushushushu itaenda kufanywa na mtu wao, mtu wa ofisi yao. Wakarudi kikaoni na jina lao, huku tayari mkurugenzi wa CIA na wa CTU wakiwa walishaambiana jina litakalokuwa limerudi kutoka makamu wa rais litakuwa ni jina la Agent Kai. Makamu wa rais ulikuwa umwambii kabisa kitu kwa huyu jasusi. Alikuwa na muhusudu sana kwa jinsi alivyokuwa amemsaidia kazi nyingi na hata kuwahi kumuokoa katika hatari wakiwa hapo katika ziara za nchi za Kiarabu zilizopo huko Afrika. Anapopewa taarifa na katibu wake kwamba kuna tatizo fulani limeenda tofauti na wao kama usalama wanatakiwa kulishughulikia swala hilo, na Agent Kai ndo amekabidhiwa kazi hiyo, basi moyo wa makamu wa rais waga na faraja sana, akiamini kwamba mtu wake huyo ni zaidi ya maintelijensia wote walio FBI, CTU, SWA yani SWAT na hata CIA. Kijana mwenye asili ya Afrika tena nchi ya Tanzania, lakini aliyekuwa ameangukia kwenye mikono ya kuitumikia Marekani. Tutaona mbele ilikuwaje MTZ kuwa Marekani.
Tawasimulia vizuri tu. Kwa majina kamili anajulikana kama Kai Hamisi Mkambarati, jasusi wa CIA anayefanya kazi kama wakala, yani agent wa CIA katika ofisi ya makamu kitengo cha ujasusi kinachoongozwa na Chief of Staff to the Vice President, yani katibu wa makamu wa rais. Hakuwahi kufanya kazi ofisi kuu ya CIA, ingawa 90% ya majasusi wa CIA ilikuwa ni lazima kupita na kufanya kazi makao makuu ya CIA yaliyopo Langley, Virginia. Hii kwake ilitokea kuwa tofauti licha ya kwamba alisoma shule kuanzia sekondari zile zilizo na mafunzo maalum ya kijasusi. Pia tutaona mbele ilikuwaje. Yeye baada ya kufanya kazi nzuri kwa miaka 4 kama mwanajeshi, yani US Army, jeshi la Marekani, akiwa katika kikosi maalum chenye sifa za kipekee duniani, kikosi bora kabisa cha makomando waliovuka level ya juu kifahamikacho kikosi chenye makomando ambao wanahudumiwa kimazoezi na hata kimaslahi kuliko makomando wa vikosi vyote duniani, kikosi kinachoitwa US Navy SEALs. Hii SEAL, yani SEAL, ilifupishwa kutoka kwenye sea, yani bahari, air, anga, and land, ardhi. Sawa. Wakiwa na mafunzo ya kutumia silaha zozote, kuogelea, kutumia anga kwa kuendesha vyombo vyovyote vya anga, kupigana vita vya ardhini, kufuzu mapigano ya aina zote. Ni kikosi kilichotumika katika operesheni zilizokuwa zinahitaji uharaka na umakini mkubwa sana. Wakishiriki katika operesheni ambayo wengi wanaijua, ile iliyokuwa imeondoa duniani Osama bin Laden nchini Pakistan. Kiufupi, kilikuwa ni kikosi kilichokuwa kimeogopewa hata na mataifa yaliyokuwa yameendelea yenye majeshi yenye nguvu kweli kweli. Inasemekana komando mmoja wa kikosi hiki cha US Navy SEALs anaweza kuondoa duniani wanajeshi hata 150 waliopitia mazoezi ya kutosha. Kuna kisa kimoja ambacho kilimfanya yeye Agent Kai kuomba aondolewe US Navy akiwa katika moja ya operation iliyokuwa imewahitaji wao US Navy kuifanya nchini Afghanistan baada ya misitu iliyokuwa katika milima ya Kandahari. Ndege ndogo waliokuwa wameipanda wakiwa makomando watatu ilipata hitilafu ikiwa iko juu kabisa angani. Hitilafu iliyotokana na wao kuwa wamefanikisha operation iliyokuwa imekusudiwa kwa weledi wa hali ya juu sana. Wakakimbilia kwenye ndege, kumbe kioo kimoja kilipigwa risasi kavunjika pakubwa na kuwa kilikuwa kinapitisha hewa ndani ya ndege. Walipoona hali ilishakuwa mbaya na ndege ilikuwa imeshafeli inayumba kwa kasi kuelekea chini, walichukua miamvuli na kujirusha kutoka juu ya ndege, kisha wote wakavunja mlango mmoja kwenye ndege na kujirusha kwa kufuatana. Kila mmoja alijikuta kule kule juu akipelekwa na upepo sehemu yake kutokana na hali mbaya ya hewa iliyokuwa iko eneo lile, ikiambatana na upepo mkali sana, huku ndege ikidondokea katika moja kati ya nyumba ya kijiji cha watu wa jamii ya Wataliban na kusababisha maafa. Yeye Agent Kai alijikuta anadondokea kwenye korongo kubwa na refu kwenda chini, akipigwa pigwa kwenye miti mirefu baada ya mwamvuli wake kuchanwa na tawi la mti. Alijitahidi kudaka moja kati ya tawi la mti na kuokoka kwenda chini kudondokea kwenye mawe makubwa sana. Aliposhuka taratibu hadi chini ya korongo hili, hali ilikuwa ni mbaya sana kwake. Alijikuta akizilai kutokana na maumivu aliyokuwa nayo. Alipokuja kuzinduka, ilimchukua siku 3 kuwa katika lile korongo na kufanikiwa kutoka kwa taabu sana. Alinusurika kuliwa au kuzuliwa na majoka makubwa aliyokuwa kama ndio makazi yao katika korongo lile la kutisha kwelikweli. Maisha yake yote hawezi kusahau mkasa wa korongo hili na ajali ya ndege hii hapa iliyowakumba yeye na makomando wenzake. Maelezo kamili alidondokaje katika korongo lile na alipambana vipi na majoka na alikuwa ameondoka vipi Afghanistan, utapata katika riwaya iitwayo Zero Mission kutoka hapa Simulizi Mix. Alipofika Marekani na kugundua kwamba wenzake kati ya wale aliokuwa nao pamoja maiti iliyokotwa katika msitu ulio katikati ya milima ya Kandahar na mwingine mpaka leo hii hawakujua alipatwa na nini. Moyo wake ulivunjika tamaa mno, akaona sasa huu ni wakati wa yeye kupumzika na kufanya mambo mengine ya kimaisha ya kawaida tu. Akaandika barua kwa wakuu wake wa US Navy akaomba kupumzika. Ikawa imetokea ofisi ya makamu wa rais wa Marekani kwamba alikuwa anahitaji mtu mmoja wa kiintelijensia aliyekamilika, na bwana Kai Kifani alikuwa amesoma shule hadi vyuo vya kipelelezi, ila aliingia tu jeshini. Wakamuomba kwa faida wa Marekani, wanaona katika kupumzika kwake basi asipumzike kwa kuacha kabisa kuitumikia nchi iliyojitolea muda na akili ya hali ya juu sana kumfundisha yeye mafunzo ya hali ya juu. Aingie CIA, akiwa humo CIA basi atakuwa ofisi ya makamu wa rais kwa kazi za mara moja moja zitakazomlazimu ya kufanya.
Hiyo ndio ikawa ni pumzika yake ya mikiki mikiki ya operesheni maalumu zilizoshindikana za kijeshi. Ikawa ndio mwanzo wa kurudi alipotakiwa haswa yeye kuhudumu, na kwa sasa hivi ameshazoea kazi hii hapa ya kishushushu kikachelo na kuifanya kwa raha zake tena akifurahia haswa. Umefikia hoteli gani? Na vipi hali ya hapa KL toka ufike juzi, unaionaje? Na kuna chochote kianza? Alikatiza ukima tena kwa kushtukiza tu Agent Kai baada ya kutizama saa yake ya mkononi na kumuonesha kwamba ni saa 4:15 usiku. Alimuuliza mwanadada aliyekuwa yupo makini kuendesha gari huku akiwa anawaza yake. Walikuwa wanatumia lugha ya Kiingereza, lakini kutokana na muda twende kwa Kiswahili pekee, yani moja kwa moja. Hamna kusema alikuwa anamaanisha. Iko hivi basi. Nimefika hoteli ya kawaida tu, ipo nje kidogo ya jiji. Hali hapa kwa kweli inahitaji umakini wa hali ya juu sana. Na kiukweli toka nimefika nishagundua kitu kikubwa sana cha kutusaidia kwa hali ya kuweza kuona ni wapi pa kuanzia kwa chochote kile zaidi ya kwenda ubalozini. Kisha kwenda kuchunguza japo kwa kidogo tu eneo ambalo inasemekana maprofesa na familia zao walikuwa wamevamiwa na kutekwa. Itabidi twende wote upaone nawe, kwa sababu kuna vitu ambavyo nimevihisi pale. Tukitulia nitakupa hivyo vitu ili uweze kujua ni vitu gani. Pia jana mchana nilikuwa nimefika kwenye hoteli ambayo nilikuwa nimepanga, napo pia nikawa nimefanya mahojiano kidogo na baadhi ya wahudumu, pia nimeingia kwenye vyumba vyao ambavyo mpaka leo balozini. Leo mchana nilikuwa nimepata fursa ya kwenda hotelini alikuwa amefikia Detective Morris Hansen, napo pia nikawa nimefanya uchunguzi mdogo na nimeandika kwenye notebook yangu nilivyokuwa nimeona vinaweza kutusaidia. Kesho nimepanga asubuhi nitaanza Sherwood Gateway Hotel, alipokuwa amefikia Detective Cecil North. Alikuwa ametoa maelezo marefu mwanadada ambaye kwa yeye Agent Kai pamoja na kuwa katika hali ya kumuhisi si mtu mzuri kutokana na mambo fulani fulani hivi ambayo alikuwa ameyaona hayako sawa kimuonekano wake tu toka pale tu alipokuwa amemuona kwa mara ya kwanza pale airport. Good, umeanza vizuri sana. Kesho tutapanga tuonane wapi utakapokuwa umetoka huko Sherwood Gateway Hotel. Sawa sawa. Tunaenda mbali sana, kwa nini? Mbona wakati naichukua ramani ya mji huu niliona mahoteli mengi sana yaliyopo karibu na airport? Akamuuliza huko akiwa anamtazama usoni. Ni kweli Agent Kai, lakini usiwe na wasiwasi, kuna hoteli ambayo nimepanga kwamba ufikie kutokana na uchunguzi mdogo wa kuangalia usalama wako utakapokuwa umefika. Nimegundua adui zetu walifaulu kudhuru ndugu zetu kutokana na wao kuwa na watu wao karibu na hoteli yote makubwa yaliyopo hapa KL. Okay. Nilipenda leo kuwahi kupumzika, lakini sasa naona tumetembea kilomita 46. Akasema Agent Kai huko akiwa anaangalia saa ambayo inaonyesha pia hadi kilomita walizokuwa wametembea ukiwa uko ndani ya gari au usafiri mwingine wote ule. Pole sana, leo nakaribia kufika. Tukishazunguka junction ya Rabehoni tu basi tutakuwa tumekamata barabara iendayo ilipo hoteli ndogo niliyopanga kukupeleka, ni kilomita 5 kutokea hapa. Ni hoteli nzuri na ni ya nyota moja, lakini ni nzuri sana na si rahisi kwa adui kuweza kuhisi kwamba kuna mgeni ambaye wa hadhi yetu yupo huko. Kilomita 5 ni mbali sana, ila kwa kuona ni salama kwangu ni sawa. Lakini sehemu isiyo salama ni nzuri na mbaya kwa kazi yetu. Ni kweli kama usemavyo, ila tahadhari waga ni nzuri zaidi. Wewe unafikiri ndugu zetu walipenda kukutwa na waliokuwa wamewakuta mapema ile? Anatamani kujua kitu gani ambacho kimewapata. Na mkubali sana Detective Kaisal North. Naahidi kupigana hadi tone la mwisho la damu yangu kuwarudisha Marekani. Akumchinja kobe kunahitaji timing, akasema mwanadada, msemo ambao ulimfanya Kai ageuke tena kwa chati kumchungulia vizuri, ambapo kuna kitu alikuwa amekiona kwenye kona ya jicho lake la upande alipo yeye. Tutajua tu anachinjikaje, maana hakuna kilichowahi kunishinda kukichinja kama kweli nahitaji kukichinja. Alichokiona kwenye pembe ya jicho la binti huyu kilimfanya atoe neno la kishujaa sana huko akitabasamu na kujipa angalizo la kuongeza umakini na kuto kumwamini kabisa huyu dada. Kilichokuwa kinamuumiza kichwa imekuwaje mpaka we katika sura ya Detective Maria? Toka umefika hapa Kayelo, umeshafanya mawasiliano na balozi wetu wa hapa au hata kuonana naye? Ndio, unahisi kwamba sijawahi kuonana naye? Sijahisi, bali nilikuwa nataka kujua. Maana hakuna kitu muhimu kama kufanya naye kazi katika ushirikiano wa hali ya juu sana, kwa sababu yeye ndiye mwenyeji wetu. Stop joking, agent. Mimi ni smart sana, najua kila kitu katika ujasusi. Mimi sio mwanafunzi. Hivi umeelewa msikilizaji? Ni kwamba mwanamke aliye naye kwenye gari sio Agent Maria, yani sio Detective Maria, bali ni mwanamke mwingine aliyevaa sura ya huyo Detective Maria. Kazi imeanza mapema sana. Ukweli wa hisia za Agent Kai zilikuwa zimelenga kwenye usahihi kabisa. Huyo mwanadada aliyefika kumpokea hakuwa Detective Maria kama Agent Kai mwenyewe alivyokuwa ameamini hapo awali, mpaka alipokuwa ameona ngozi mbili kwa mbali sana katika kingo za jicho, na moja kwa moja aligundua mwanadada huyu aliyekuwa naye hapa ni mwanadada aliyekuwa amevaa sura ya bandia. Hakutaka kuchukua haraka hatua yote katika kushughulika na dada huyu, alikuwa anataka kuona ni nini mwisho wake. Akaacha muda uongee na akiamini kazi ikianza mapema basi waga inaisha mapema. Wakati anapata taarifa kwamba anahitajika kuja Malaysia na atapokewa na mtu ambaye atatangulia kuja Malaysia, aliambia mwanadada huyo ni Detective Maria Johnson na ndiye atakuwa mshirika wake wa kazi, kwa sababu za kiusalama kati yao kuwa ameona atangulie dada kufika Malaysia, si kama eti watangulizi wao walivyokuwa wamekuja kwa pamoja mpaka wakakutwa na ambacho kwao hawakujua ni kitu gani, na ni jana tu alikuwa ameonyeshwa picha ya Maria na kupewa wasifu wake wa kikazi. Agent Kai hakuwa anafahamiana na Detective Maria, hakuwahi kuonana naye hata mara moja, iwe kwenye shule za kijasusi, mafunzo yoyote au hata kwenye maisha ya kawaida. Wote walikuwa wafanyakazi wa CIA, lakini kila mmoja katika jimbo tofauti na jimbo la mwingine. Detective Maria Johnson alikuwa anatokea Central Intelligence Agency Headquarters, yani makao makuu iliyopo Langley, Virginia. Wakati Agent Kai alikuwa akihudumu idara hiyo hiyo ya kijasusi, lakini kama wakala katika ofisi ya makamu wa rais, kitengo cha kijasusi kilicho chini ya katibu wa ikulu hii ndogo anayejulikana kama Chief of Staff to the Vice President of America. Gari aina ya Noah ilikuwa imeacha mbele gari tatu ili kulifikia gari aina ya BMW New Model walimokuwepo Agent Kai akiwa kwenye siti upande wa abiria na Detective Maria wa bandia akiwa yupo kwenye usukani. Tayari muda huu wa saa 4:25 msafara huu usiokuwa rasmi ulikuwa ukizunguka mzunguko wa Federal Highway. Katika gari ile aina ya Noah kulikuwa kuna takriban watu wanaume wenye umri unaokaribia kati ya miaka 35 kufika mpaka 45 kimakadirio miongoni mwao. Walianza kuifuatilia gari hii toka Jalan Pahang walipokuwa wamepanga na kukubaliana na Detective Feki kusubiria. Huu ndio mtalo sema kwamba kuna nyumba za wageni nitakako nimefikia. Akauliza Agent Kai baada ya kuona Detective Maria Feki akionyesha ishara ya kutaka kuingia barabara ndogo ya mtaa. Ndio, ni mbali sana kutoka kule Sepang, Sultani Abdul Aziz Airport. Tukishapita uwanja wa gofu wa Nadau Golf Club Ground, kuna nyumba tutaenda kupaki gari alafu tutakatiza kwa miguu kwenda hiyo hoteli ndogo. Kweli mita 50 Agent Kai aliuona uwanja wa kucheza mchezo wa gofu mkubwa sana tu. Walikwenda mpaka walipokuwa wamepita, kuna jengo la kwanza la gorofa la kubwa sana, floor yani lotion kama 5 hivi. Wakalipita huko mwanadada akiwa anapunguza mwendo alipokuwa amefika gorofa lenye floor 3. Detective Maria Feki alikunja kushoto na kuingiza gari maegeshoni. Nywele zimsisimka Kai na tumbo likawa limeanza kumbana chini ya kitovu, na inapokuwa inamtokea hali kama hii basi hujua mahali hapo si salama kwake. Hoteli utakayofikia ipo mtaa huu hapa, ni kama guest bubu hivi. Hapo mwanzo ilikuwa ni casino club. Serikali ikaifungia kwa sababu kulikuwa kuna uhalifu na uuzwaji wa unga kwa wingi sana eneo hili. Mmiliki wake akaamua kuigeuza kuwa guest bubu. Na mimi nafikia hoteli kama hiyo huko nilikuwa nimepanga, ila kama utaona hapa fai utasema, lakini ni pazuri sana kwa usalama. Hapa taliacha gari kisha tutaongozana kwa miguu ilipo hoteli hapa msafara huu wa nyumba. Akasema kwa kumuonyesha kwa mikono katika kumwelekeza Agent Kai ili aelewe. Gari ilikuwa kwenye maegesho ya jengo la ghorofa 3, ikiwa floor ni roshan ya kwanza, ikiwa na lango pana juu yake kukiwa kuna bango lilikuwa limeandikwa Use Musicals and Boxing Training. Nafikiri ni vizuri wewe ukaishia hapa na kuniacha mimi niende mwenyewe, alafu asubuhi tutawasiliana tu kwa simu kupanga tukutane eneo gani. Detective Maria Feki hakujibu kitu, alimwangalia tu kisha kama amejifungua mkanda wa siti alikuwa kajifunga, akawa amefungua mlango wa upande wake na kushuka kutoka garini. Ikabidi Agent Kai anyanyue begi lake alikuwa ameliweka siti ya nyuma, kisha akanyoa na briefcase yake ambayo ilikuwa iko pembeni ya siti aliyokuwa amekaa. Kiupole akafungua mlango wa gari. Eneo hili lilikuwa tulivu kabisa usiku, kukiwa na mwanga hafifu wa taa chache zilizokuwa zipo kwenye majengo yaliyokuwa yameachana umbali mkubwa tu, na hata ukizingatia eneo kubwa lilikuwa limechukuliwa na uwepo wa uwanja wa kuchezea golf. Miguu yake ilipokanyaga tu chini, ikatokea gari aina ya Noah rangi nyeusi, kisha ikafunga breki nyuma. Milango yote minne ya gari ile pale ya Noah ikawa imefunguka kwa fujo na kwa haraka aliposimama Agent Kai. Hapo hapo Agent Kai alishtuka na kubaki akiwa na babaika, hajui afanyaje. Wakashuka watu wapatao wanne kutoka kila mlango, kisha wakamalizia wawili na kutimiza idadi ya wanaume 6. Haraka Kai aligeuza macho yake upande wa pili wa gari alipo aliyekwisha mshtukia kwamba sio Detective Maria, lakini akili yake ikataka kuona mwisho wake utakuwaje.
Ya, hakuwa mbali alichokuwa anakiwaza. Macho yake alikuwa amekutana na mdomo wa bastola ndogo aina ya Kahil ARMS zao la Ujerumani, ikinamtazama usoni ikiwa imeshikwa thabiti na mkono wa kulia kutoka kwa mwanadada aliyekuwa amempokea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuala Lumpur International Airport KLIA, au kama unavyokuwa unafahamika kwa jina jingine la Sultani Abdul Aziz Airport. Uso wa agent kusawajika na si kama eti alikuwa haamini, la hasha. Katika pilikapilika zake kukutwa na jambo kama hili kwake kuwa uwaga ni moja kati ya kazi zake. Ila mapokeo ya kilichojili yalisononesha sana moyo wake kwa ubongo wake uliokuwa makini katika kazi kuto kutilia maanani jambo ambalo alikuwa anahisi. Mdomo ukakosa la kusema. Akataka kuwa mpole lakini akili yake ikakataa. Kwa haraka mkono wake ulipanda nyuma ya kiuno chake sehemu ya kwanza na nyepesi anakohifadhi bastola yake ndogo aina ya Glock 42 zao la Marekani, tena ikipelekwa kama na hisia tu zilizokuwa zimetokana na kutokuamini kama kaingia mikononi mwa maadui kijinga vile. Akaishia kuishika tu kitako chake bila hata kuinua fulana yake aina ya jezi aliyokuwa amevaa. Usijaribu chochote kile mpenzi wangu mweusi. Hii isikushangaze sana kwa sababu hata wenzako walikuwa wamepatwa kirahisi sana kama tulivyokuwa tumekupata kirahisi. Si aina wa Marekani kwa ujumla kwa sasa hivi ujanja hamna. Na kwa tulivyokuwa tumejipanga hamna uwezo wa kuweza kuzidi ujanja tulionao. Itasababisha sana kama eti utakuwa kwenye mshangao hapo eti ulionao. Detective Mario Feki akawa amemuonya huku akitabasamu tabasamu ambalo lilikuwa limejaa unafiki mkubwa sana, jeuri iliyokuwa imejisiliba na kiburi. Agent yake bado anatazamana na mwanadada huyu aliyekuwa amemzidi kete. Mara hisia zikamjia kwamba nyuma yake kuna mtu akataka kugeuka kasi. Pa! Aisee, ulisikika mlio. Kitu alichokuwa anakijua ni nini kutokana na uzoefu wake wa kazi. Hii kilitua kwenye kisogo chake papo hapo, macho yake yakawa yamekumbwa na giza, akashindwa hata kujizuia. Mkono wake wa kulia uliokuwa umeshika briefcase lake akaliachia, akadondoka chini kama gunia la dagaa. Haukufahamu ikiwa inamtoka. Alichokifanya, alizimia. Sijui naelewa msikilizaji. Mwanadada aliyekwenda kumpokea Agent Sky akiwa na sura ya bandia Detective Maria kwa jina alifahamika kama Damia Abdulrahman, akiwa na AKA yake ya Language Girl kutokana na kuwa anajua lugha nyingi, tena akiongea kwa ufasaha na kuiga mpaka rafuzi husika kwa waongeaji wa lugha kutegemea na nchi husika. Mfano, akiongea Kiingereza cha watu wa Jamaika, basi anaongea utazani kwamba ni Mjamaika wa kuzaliwa katika nchi ya Jamaika. Na kama ataongea Kiingereza cha mtu anayetokea Marekani, basi unaweza ukasema kwamba huyu binti wa Kimarekani na anajua wastaarabu wanavyokuwa wanaongea, na hata wale wa ghetto boys au ghetto girls. Hivyo hivyo anapokuwa anaongea Kilatini na mtu wa Mexico au Spain, lazima atatembea nacho katika uhalisia husika wanayezungumza naye. Anahitaji kuzungumza na mtu wa wapi, ndivyo anavyotembea naye. Kwa watu wake wa karibu wanaomjua kama yeye ni nani, walikuwa wakimuita hivyo. Alikuwa ni mwanadada shupavu sana na machachari na mjanja mjanja kweli kweli, akiwa na lugha 9 kichwani mwake, akiongea Kibahasa, Melayu, Baku, lugha ya wenyeji wa Malaysia ilipo asili yake na nchi yake anayoishi. Alikuwa anaongea Kilatini alichojifunza Hispania, akikikoleza alipokuwa iko nchini Mexico, akitumika kama mkalimani wa muuza unga mmoja maarufu sana nchini Mexico aliyekuwa na tawi Mexico, Peru na Colombia. Alikuwa akiongea na kuandika vizuri Kireno, akiwa kajifunza Brazil akiwa katika harakati zake za kiutafutaji. Alikuwa akijua Kijerumani, Kifaransa, Kiarabu, Kiingereza, tena akijua kuiga rafuzi iwe ya Negros wa Marekani, kile cha Kijamaika, hadi rafuzi ya Mwingereza mwenyewe na Kirusi pia. Kifupi, alikuwa ni kinyonga wa lugha mwenye uwezo mzuri sana wa kuhadaa mtu na akadaika kweli kweli. Amefanya kazi na kikundi cha Al-Qaeda, dola la Kiislamu au wajulikanavyo kama Islamic State IS. Kashatumikia Al-Shababi na hadi vikundi vidogo kama vya wauza unga wa Mexico, Brazil na hata baadhi ya nchi za bara la Ulaya, kote huko akiwa kama mkalimani. Mafunzo ya kigaidi alikuwa kayapata Sudani kwa kuanzia, kisha akamalizia Afghanistan. Ni mwanadada mwenye umri wa miaka 45, lakini laiti kama ungemuona ungeweza kuzani ni binti wa miaka 30. Alikuwa anaweza kujitunza pia. Alikuwa amebahatika kupata mtoto mmoja wa kike ambaye umri wake ulikuwa ni miaka 5, anayempenda sana katika muda wote huo ambao kwa wasichana wengine kwa umri wake ungeweza kuwakuta na watoto wawili au watatu kama si zaidi. Katika Malaysia alikuwa chini aliyeratibu mipango yote ya utekaji wa maprofesa wa sayansi. Tutamjua mbele.
Ni muda mrefu yupo chini ya mtu huyu aliyekuwa amemwomba waunde kikundi chao baada ya wote kuona ni wakati wao wa kushughulika na mambo yao, huku yeye Damia akiacha kabisa mambo ya kigaidi. Leo hii tumemwona akiwa ametumika kumhadaa Agent Kai Komando na jasusi ambaye inasemekana kwa USA yeye ndiye jasusi mjanja kuliko majasusi wote na jasusi namba 1 kwa ubora pale wanapokuwa wamepangwa majasusi wa CIA na hata mashirika mengine ya Kimarekani. Akiwa anafahamika mpaka kwa marais wote ambao walikuwa wametumikia Marekani ambao ni wastaafu, na kila mmoja akimtamani amfanye Agent Kai kama mlinzi wake binafsi huku akimlipa binafsi. Muda wote wakiwa katika gari aina ya BMW waliokuwemo Damia na Agent Kai, mwanadada Damia alikuwa akipanga mipango yake barabara na asilimia za kutosha alifanikiwa. Kwani aliwatumia message washirika wake wakakutana katika mataa mojawapo ya junction, mzunguko mmoja kati ya mizunguko mingi iliyopo katika barabara ya Jalan Tun Razak. Damia aliwaona kwa sababu alikuwa akilijua gari lilokuwemo, licha ya kuwa gari yao aina ya Noah ilikuwa na vioo vya madirisha ya mlangoni na hata cha nyuma pia na iloni nzito nyeusi kama ijulikanavyo kama tinted, yani vioo vya tinted, huwezi kuona ndani. Kai hakuweza kuzingamua hila zile za nje ya gari kutoka gari iliyokuwa inawafuatilia, ingawa alishagundua hila za sura ya bandia ya Damia kuwa si Detective Maria. Subila ni muhimu, alitaka subila ili ajue ipi ilikuwa nia ya udada. Alitaka subila ili imfikishe kwenye kujua Detective Maria yuko wapi, lakini ndo hasa iliyomponza kwa kipindi hiki. Six Dangerous Boys waite SDB walikuwa ni vijana 6 miaka 15 iliyopita, lakini sasa hivi ni watu wazima, si vijana tena. Lakini jina lao halikufa mpaka sasa hivi, licha ya wote rika lao kusogea kutoka kuwa ujana hadi utu uzima miaka 35 kwenda juu. Bado walifahamika kuwa wao ni Six Dangerous Boys. Walianza kama vijana waliokuwa wameamua kuunda jimu yao ya kimtaa tu wakiwa na nia ya kufanya mazoezi ya kunyanyua vyuma au kama inavyofahamika kwa watu wengine kuwa watunisha misuli. Walijikusanya kwa mara moja wote sita, sababu walikuwa ni marafiki wakubwa sana tokea wakiwa shule moja ya sekondari iitwayo SMK Hulu Kelang, wakiwa na nia ya kujifua wao wapiganaji wa ubondia. Walipomaliza sekondari, nguvu zote wakazielekeza katika ngumi. Nia yao ilikuwa thabiti, bidii ikawa ya kweli. Ndoto zilianza kuwa kweli, kwani katika kikosi chao cha watu sita walitokea mabondia watatu waliokuwa wametikisa sana Malaysia na bara la Asia. Walichukua mikanda ya ngumi ya kitaifa ya ndani ya nchi yao na ya kimataifa ya katika bara lao la Asia, wakitawala kila mmoja kwenye uzito wake. Mafanikio yao yalipeleka kujulikana sana katika viunga vya Kuala Lumpur na hata mikoa ya jirani. Walikutana huyo waliyekuwa wanalalamika kwa Damia kwamba ni bosi wao, lakini anawatenga miaka 5 iliyopita. Kukutana kwao kulikuwa kumeanza kama utani fulani hivi, kwani bosi alijisogeza na kuanza kuwa nao karibu na vijana hawa, kujifanya kama vile amevutiwa nao na alikuwa anahitaji kuwa mfadhili wao, lakini akiwa na laki moyoni, akichangizwa na pesa alizokuwa nazo, ingawa si pesa nyingi za kutisha miongoni mwa matajiri wakubwa kabisa katika Malaysia, pesa za kuwa na jina kubwa sana katika Malaysia, lakini alikuwa na pesa za kumfanya aweze kufanya jambo lolote ile kubwa la pesa linaloweza kumshinda mtu wa middle class mwenye maisha ya kati na hata baadhi ya matajiri. Aliweza kuwa nao kiufadhili, kisha akawa amewaingiza katika mambo ya kuwatumia katika kupora baadhi ya vitu kama pesa na aina zingine za mali kwa matajiri wenzake ambao alikuwa nao katika dili mbalimbali, kisha kutaka kudhulumiana. Basi vijana hawa walimsaidia kumrahisishia Mr. Logan Putel na kufukia nyayo kwa kutojulikana kama ndio yeye. Mr. Logan Putel, mtu wa makamo mwenye umri wa miaka 58, alikuwa ni mwanaume wa shoka mjanja mjanja sana ambaye mambo mengi anayafanya kutokea akiwa kijana mdogo kabisa baada ya kumaliza chuo cha Kuala Lumpur University of Technology na kupata shahada yake ya mambo ya IT yaliyokuwa ni kuchora michongo ya kuiba pesa kwa njia ya kimtandao na utapeli mbalimbali. Ilikuwa ni bahati kubwa kwake, hakuna hata mara moja katika maisha yake aliwahi kukamatwa na vyombo vya dola vya Malaysia kama mhalifu. Alikuwa ni mwepesi wa kutegua mitego ili asiingie katika mikono ya sheria. Hiki kikundi cha SDB, huyu bwana Logan Putel alikuwa hakitilii uzito mkubwa sana, kwa sababu alikifanya kama ngazi kwa yale aliyokuwa anahitaji, akiamini kwamba kuto kuwekwa karibu na yeye basi anakuwa salama kwa watu wengine wanaomheshimu sana pamoja na serikali.
Mr. Logan Puteli alikuwa na kampuni yake yenye kukusanya makampuni mbalimbali ikiwemo kampuni za ukandarasi mbili, moja ya kujenga majumba na nyingine ya kujenga barabara ambazo hazikuwa maarufu sana miongoni mwa makampuni makubwa ya ukandarasi ya Malaysia. Muunganiko wa kampuni zake ndogo ndogo ambazo pia alikuwa na maduka makubwa shopping malls pamoja na maduka ya kuuza simu na kompyuta za aina zote eneo la kibiashara liitwalo Putrajaya, eneo maarufu sana kwa maduka makubwa makubwa na masupermarket katika jiji la Kuala Lumpur. Alimiliki na vituo vya mafuta ni petrol station katika mikoa ya jirani. Kwa ujumla kampuni zake hizo kibiashara zilijulikana kama Putel Group of Business PGB. Hakuwa anawatilia maanani sana vijana wa SDB licha ya kuwa walimfanyia kazi vizuri tu, kwa sababu aliamini walikuwa hawana ujuzi na masuala ya kihalifu hasa wa kimataifa, ambako siku zote ndoto za Mr. Logan Puteli ilikuwa ni kujitanua na hata kupewa mashirikiano na vikundi vya kimtandao vya kigaidi, akiamini siku moja ataichukua serikali ya nchi ya Malaysia ikawa chini yake kidola kiuongozi akiwa waziri mkuu. Hakuwa amejiingiza kwenye siasa kwa muda huu, lakini hakupenda kujulikana kama mchafu na hata watu wanaomzunguka kuwa ni mhalifu, ili atakapoingia kwenye siasa basi asaidiwe na kikundi atakachokuwa amekimiliki na pia kupewa kampani na marafiki wengine aliojenga na urafiki ambao kiukweli hakuna aliyekuwa anajua siri kubwa alionayo mtu huyo. SDB6 Dangerous Boys walikuwa wanajua jinsi bwana huyu anavyokuwa anawathamini wale wanaomzunguka kwa ukaribu, ambao siku zote Mr. Puteli hakupenda ijulikane kama watu wanaomzunguka ni watu wa aina gani. Kampuni yake ya Putel Group of Business kama ilivyokuwa inajulikana kwenye mamlaka za serikali ya Malaysia ilikuwa ni kampuni kubwa, lakini upande wa pili wa shilingi ilikuwa ni kampuni iliyokuwa imeajiri watu wote wa ngazi za juu kama wahalifu. Akianza mwenyekiti wa kampuni Mr. Logan Puteli, mwenyekiti msaidizi Mrs. Zahra Logan, mke wa Mr. Puteli Logan, mwanamama mwenye asili ya Iran ambaye yeye ndiye pekee alikuwa hajui masuala nyeti yanayoendelea katika ofisi zaidi ya kuwa ndio mtu aliyekuwa anasimama kidete kuinua biashara za kampuni yao na hata kuajiri watu muhimu katika kiwanda na biashara zao pia. Kila mtu aliyeletwa na Mr. Putel mwenyewe alikuwa ni mtu wa kazi, lakini aliyeletwa na mwanamama huyu alikuwa ni mtu safi aliyepita vigezo vya uhalali kuajiliwa. Mwanamama huyu alikuwa ni msomi mwenye masters ya business. Nyazifa muhimu sana za kampuni zilikuwa zikifanyiwa uajili na Mr. Logan mwenyewe, hivyo alitumia fursa hiyo kuweka watu aliokuwa anataka yeye kwa manufaa ya kazi zake za kihalifu katika utafutaji. Mhasibu wa kampuni alikuwa ni Mr. Nawaz Patrashi. Huyu bwana alikuwa na shahada ya uhasibu, ni Mpakistan aliyepitia mafunzo ya kigaidi katika kikundi cha kigaidi cha Al-Qaeda. Baada ya kuwa kamaliza chuo tu na rafiki mmoja mmoja Mtalibani kumshawishi kuingia katika kikundi hicho cha kigaidi, alikuwa amekaa humo akipita katika kazi nyingi sana za hatari kutokana na kuaminiwa na viongozi wa juu. Alifanikisha baadhi ya operesheni nzito ndani ya Pakistan na nje ya Pakistan kama India na nchi nyingine za jirani. Aliamua kuacha au kukaa pembeni na kikundi hiki pale operation ya makomando ya US Navy Seals wa Marekani ilipofanikiwa kuwasambaratisha yeye na rafiki zake, na yeye kunusulika kifo kwa kupigwa risasi iliyokuwa imemchana vibaya sana pembeni kidogo ya moyo. Alilazwa miezi 6 bila kujitambua mpaka alipokuja kupona na baadhi ya ndugu zake kumshauri aachane na mambo ya kigaidi. Ndipo akachukua maamuzi magumu ya kujiondoa Al-Qaeda, akahama nchi na kuja nchi ya Malaysia, ambapo alipokuwa anatafuta kazi akakutana na mtu ambaye yeye ameshakuwa mfuasi wa Al-Qaeda, akampeleka kwa Mr. Logan Putel, ambaye ilikuwa ni furaha kwake kumpata mtu aliyepitia kashikashi za kigaidi kwa kiwango kile. Katika kikundi hiki cha siri, Mr. Nawaz Patrashi alikuwa ndio mtu muaminiwa sana kiasi cha kuwa kiongozi wa kikundi hiki kisichokuwa na jina rasmi. Mtu wa pili katika kikundi hiki ambaye alikuwa ni mtu nyeti wa mambo nyeti ni Ghulam Qureshi, mwanajeshi aliyekuwa amefika level ya ukomando nchini India. Tamaa zikamuondoa katika jeshi la India na kuanza kujihusisha na mambo ya kijambazi mpaka alipokuwa anatafutwa na jeshi la polisi, akaamua kukimbilia nchi ya Malaysia alipoendelea kufanya uhalifu wake binafsi mpaka alipokutana na Mr. Logan Putel na kuingia naye makubaliano ya kazi, huku akimweka katika wazifa wa muhasibu msaidizi wa kampuni ya Putel Group of Industries and Businesses.
ikiwa alibebwa na shahada ya biashara aliyokuwa ameipata huko kwa India. Mtu wa tatu alikuwa akiitwa Suez Maram, akitokea Singapore. Pia alikuwa ni mtu aliyekuwa amepitia katika jeshi la Singapore. Hapa aliwekwa kwenye kivuli cha meneja masoko wa kampuni. Alikuwepo Putram Ramji, naye alikuwa ni Msingapore, kanali mstaafu wa jeshi la Singapore. Hapa katika kampuni alikuwa ni meneja mkuu wa kampuni. Kulikuwa na Wasiria wawili ambao walikuwa wamekimbia vita nchini Syria wakiwa kutoka idara ya kijasusi ya Syria, ila walifanya kosa kwa kumsaliti rais wa Syria Bwana Bashar al-Assad. Ndipo wakakimbilia nchini Malaysia, ambapo waziri mmoja wa zamani wa Malaysia wa mambo ya ulinzi aliwapokea kisha akawapeleka kwa Mr. Logan Putel. Mmoja alikuwa anaitwa Ali Karim na mwingine alikuwa anaitwa Hassan Sadiq aka Technician Man. Alikuwa anaitwa hivyo. Alikuwa ni fundi mitambo wa kundi kutoka Bwana Logan Putel kwa mipango, basi huyu ndiye alikuwa anafuata. Mtu wa sita alikuwa ni Mr. Gary Young, ni Malaysia huyu. Naye aliwahi kufanya kazi katika idara ya ujasusi ya Malaysia, kitengo cha ofisi ya waziri mkuu iitwayo Research Division of Prime Minister RDPMD kwa kipindi kirefu, mpaka alipokuwa ameingia waziri mkuu wa sasa hivi aliyekuwa ameamua kuondoa kikosi karibu chote kisha kuweka chake cha watu wake aliokuwa ana imani nao. Hivyo Mr. Gary Young akarudishwa ofisi kuu ya kikosi cha kijasusi cha Malaysia kiitwacho Defense Staff of Intelligence Division DSID, ambapo napo hakudumu sana, akaacha kazi akisingizia umri. Kumbe alikuwa kashashawishiwa na Mr. Logan Putel pamoja na waziri wa ulinzi wa serikali iliyopita kabla hajaingia waziri mkuu wa sasa, ambapo alimwacha nje ya serikali yake. Katika kikosi hiki cha siri, yeye ndio huweka mipango yote sawa ya kiulinzi kutoka serikalini, akiwatumia watu wake waliopo idara mbalimbali za ulinzi. Mtu wa saba katika kundi hili alikuwa ni Mchina lakini mwenye uraia wa Malaysia, anaitwa Zing Rai. Huyu bwana alikuwa ni daktari na mtaalamu wa plastic surgery mwenye uwezo mkubwa wa kutengeneza sura bandia za kuvaa au hata zile za kioperation kwa mtu aliyekuwa anahitaji kubadilika sura. Vikundi vya kigaidi vilikuwa vinamtumia sana bwana huyu ambaye alikuwa na kliniki yake iitwayo Lai Clinic. Mr. Puteli alimshawishi daktari huyu akawa anamsaidia baadhi ya kazi zake, pia akawa amemwajiri kama daktari mkuu katika kiwanda chake vifaa vya shuleni, na daktari huyu mkuu wa kampuni zake zote kwa muunganiko. Mtu wa nane alikuwa naye ni mtu mwenye asili ya China, mtaalamu wa mapigano ya taekwondo aitwaye Mosin Lee aka Master of Taekwondo. Alikuja kuingia katika himaya ya Mr. Logan akiwa kama mtu aliyekuwa anamfundisha mapigano binafsi. Wa tisa alikuwa ni Mjapani aliyekuwa akiitwa Makazi Takasho aka Computer Man, akiitwa hivyo kwa sababu ya uwezo wake mkubwa wa kuitumia kompyuta kwa kazi mbalimbali, hasa zile zinazohusu ujasusi wa kimtandao CCHS. Kwenye kampuni ya kibiashara aliajiriwa kama ndio mkuu wa kitengo cha kompyuta. Na wa mwisho ambaye alifunga kazi kati ya watu ambao inasemekana Bwana Logan Putel alikuwa anawapendelea zaidi kwa mujibu wa vijana wa SDB, alikuwa akiitwa Johome Melo. Ni mtu mweusi pekee katika kikundi hiki cha siri. Sifa kuu ya bwana huyu ambaye ni Malaysia mwenye asili kutoka Afrika ya Kusini ilikuwa ni uwezo wake wa kutumia silaha na hata mapigano ya ana kwa ana. Kwenye kampuni ya kibiashara aliajiriwa kama ofisa mwajiri mkuu katika kiwanda. Pia walikuwepo na wengine ambao tutawaona mbele. Kwa hapa tuishie hapa juu ya watu hao walio top ya juu kwa Mr. Logan Putel. Daktari amesemaje? Aliuliza mmoja kati ya vijana waliomleta Agent Kai ambaye ndiye aliyekuwa amempiga na kitako cha bunduki fupi aina ya car shotgun, na pia ndiye aliyekuwa ni kiongozi wa kikundi cha watu sita kilichokuwa kinamfuatilia dada Damia aliyeongoza utekaji. Daktari anasema kwamba ulivyompiga ulimpiga pigo kubwa sana. Ungeweza hata kumuua kama angelikuwa si mtu strong, yani mtu mwenye nguvu. Tungeweza kulazimisha kumzindua, lakini bosi hayupo nchini na harudi leo. Hatuna haraka ya kuweza kumzindua. Hivyo dokta amemchoma sindano itakayomsaidia kupunguza maumivu ya kichwa taratibu, na naamini kwamba atazinduka baada ya masaa 12. So kimahesabu sasa hivi ni saa 6 kasoro, hivyo mpaka kesho saa 6 mchana atakuwa kazinduka, na muda huo bosi atakuwa bado hajarudi kutoka Korea Kaskazini. Akamejibu Damia aka Language Girl, binti aliyefanikiwa kumfanyia giriba Agent Kai kwamba yeye ni Detective Maria. Aliongea huko akiwa anasogea kwenye meza iliyokuwa na begi lake, kisha akamelinyanyua katika ishara ya kwamba alikuwa anahitaji kuondoka kwenda sehemu. Muda alikuwa katika sebule kubwa iliyokuwa katika gorofa lenye floor tatu, floor ya juu kabisa katika floor lotion tatu alizoziona Agent Kai, na floor ya kwanza akaweza kulisoma bango kubwa lililokuwa limeandikwa Youth Musicals and Boxing Training. Anarudi saa ngapi bosi wako? Akauliza yule kiongozi jicho la miraba minne. Kwenye masofa mengine yaliyopo pale walikuwa ni vijana wengine wakiwa wamegawana kukaa na kusababisha kuwa kama walikuwa wamezunguka sebule yote hivi, kwa sababu bila kujali ukubwa wa sofa, kila sofa moja alikuwa amekaa mtu mmoja. Bosi wangu ni bosi wenu. Kwa nini hamheshimu kwa kumuita bosi tu kama navyomuita mimi? Mara nyingi nakuona wewe na Bell na hata wenzio pia hampendi kujiheshimu sana kwamba mpo chini ya Mr. Logan. Lakini mnaishi kwa ajili ya ujira wake tu. Pia mnafanya kazi zake tena kwa ufasaha bila kinyongo. Siku zote tabaki kuwa bosi wenu tu, bila kujali hata kama anaonana na nyie mara moja moja sana kwa mwezi. Akasema Damia huku akiwa anaonyesha dhahiri kutokufurahishwa na aliyemuita na Bell. Alishakuwa kashaivua hata sura yake ya bandia ambayo ilikuwa inamuonyesha yeye ni Detective Maria na kurudi katika sura yake ya Damia. Wanaume wote walikuwa wako kimya wakimsikiliza alivyokuwa anaongea, huku akisimama pale pale kwenye meza, uso kaukunja kwa hasira akionyesha hapendi dharau inayoonyeshwa na Bwana Bell. Usikolea tena dharau zako na Bell. Bado hujamjua Mr. Logan vizuri. Ni mtu asiyependa masiara kabisa na anayependa heshima na sifa nyingi sana kwake. Akasema Damia. Tatizo mnatutenga sana. Tunawafanyia kazi zenu kwa faida yenu tena katika ufanisi wa hali ya juu sana. Tumekuwa asili wenu kwa manufaa yenu na naamini kwamba mnaingiza pesa nyingi sana kupitia sisi. Sikia, naomba atakapofika safari hii, hatutajali kwamba mmetufadhili vitu vya aina gani na anatulipa pesa nyingi kiasi gani. Huyu mtu tuliyempata leo hapa, hata kama ikafanikisha kiasi kikubwa katika mipango, hatutamtoa mpaka atuhakikishie malipo yetu kwanza ya wale makachelo wawili. Anayatoa lini au atulipe kabisa ndo huyu agent wa CIA atatoka kwenye jengo hili. Akasema mmoja ambaye alikuwa na mwili mkubwa sana kuliko wengine wote walioko pale, ingawa wanaume wale wote walikuwa wamepiga mazoezi na yakawa yamewakubali kweli kweli, ila huyu alitisha ise. Shingo kubwa iliyokuwa imejaa kuanzia kwenye maungio ya taya zake akishuka hadi kwenye maungio ya bega lake, na shingo kifua kilikuwa kimejaa kweli kweli. Ukija kwenye mikono sasa, alikuwa ametengeneza kuanzia triceps, forearms alikata na kujaa kweli kweli. Na hata miguu squats ilikuwa imekubali vigimbi na misuli ya kutosha kuzunguka miguu yake. Miaka mitatu mfululizo iliyopita alikuwa ameshinda mashindano ya mtunisha misuli bora wa jiji la Kuala Lumpur, na pia miaka miwili iliyopita alishinda taji la Mr. Malaysia. Kwa jina alikuwa anajulikana kama Jeongro aka Mr. Malaysia. Kwa hiyo mmekaa na kupanga mnachokiongea kwangu, si ndio? Mnanituma nifikishe ujumbe wenu au mnatakaje? Ndio, tulikana kuongea kuhusu hili swala. Ujuzi alikuwa tumeshiriki kuwateka wale wanasayansi, maprofesa na hata wale makachelo na hadi huyo hapa Agent Kai. Hivyo Damia, huoni kama sisi tuko hatarini zaidi kwa tunachokuwa tunafanya, lakini sisi hatuthaminiwi kabisa kama wanavyokuwa wanathaminiwa wale wanaomlinda bosi? Amewaajiri katika ofisi yake na vyeo amepewa. Mwingine unayefaidika ni wewe. Nyinyi wote ndio ambao mpo karibu sana na bosi na mnathaminiwa na kupewa kila kitu na Mr. Logan. Kinachouma kishachukua watu wake hatushirikishwi tena. SDB habari yetu inakuwa imeishia hapo. Hatujui hata wapi walipo na hata kati yetu hakuna anayejua anapoishi Mr. Logan. Akasema tena kujibu Mr. Malaysia. Sawa, kama mnanituma kufikisha ujumbe usiku, kama nitaongea naye nitamwambia kabla hajamchukua jamaa wa leo na maongezi naye. Asante kwa kutuelewa. Tumechoka na sisi ni watu bana. Alikazia Mr. Nabeli, kisha wanaume wote wakacheka kwa nguvu huku Damia language girl akitabasamu tu. Sasa muwe makini na huyu mtu. Kamtoeni kule chumba cha matibabu, mpelekeni chumba cha kuhifadhi mateka, akizinduka ajikute huko kule. Watu kama yeye uwaga hawaeleweki aise, hata kama yupo kwenye kuzilai si watu wa kuweza kuamini sana. Akametoa maelekezo Damia baada ya kutizama saa yake mkononi. Sawa, ila wewe umechukua nini katika vitu vyake? Akasema na kuuliza na Bell. Nimechukua vitu ambavyo nielekezwa na bosi wetu nivichukue, laptop, simu na saa yake. Hivi ndivyo vitu vya kazi vya awa CIA na FBI. Kesho namkabidhi bosi, huaga wanafanyia uchunguzi yeye na watu wake. Akajibu Damia huku tayari akiwa anakaribia mlango wa kutokea pale sebuleni kuelekea nje. Kisha akasema tena, nawatakia usiku mwema, tutaonana muda nitakapokuwa nimekuja na Mr. Logan Potel. Hakuna jibu, alimwangalia tu. Yeye akafungua mlango na kuondoka kiwacha wale majibaba mbavu kweli kweli pale sebuleni, ambapo wawili waliinuka na kuelekea chumba cha matibabu, Wakamnyanyua Agent Kai ambaye alikuwa bado katika hali ya kutokuwa na fahamu kutokana na pigo la kichogo alichokuwa amepigwa. Wakamnyanyua na kumbeba kuelekea naye kwenye chumba kingine kilichosemekana ni chumba cha kuhifadhi mateka. Msikilizaji, mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa mchache. Tuishie hapa katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi yetu. Sikia sasa, simulizi imeninogea mpaka nimesahau hata kuitambulisha simulizi yetu, mtunzi nani na msimuliaji nani, kutoka wapi, lakini sio kesi. Simulizi inaitwa Mshangao. Lazima watu washangae mwaka huu, na watashangaa kweli, yani mpaka washangae. Hii ikiwa ni sehemu ya kwanza, tukitoka hapa tunaingia sehemu ya pili. Kaich M Musa, mwite Kaich Matola, lakini pia unaweza kumuita Agent Kai mwenyewe, ndio mtunzi wa hii simulizi unayopata kuisikiliza kutokea hapa Simulizi Mix, ikisimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Sehemu ya pili sasa hivi inapatikana ndani ya SMix App. Au unaweza kuipata kupitia WhatsApp 0677062012 kama unatumia simu ya iPhone au huwezi kuipata SMix App. Lakini utaipata mpaka mwisho pia sasa hivi ndani ya SMix App au kupitia WhatsApp nambari hiyo. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nini hasa ambacho kinakuja kumtokea huyu bwana wa kuitwa Agent Kai. Kumbuka huyu jamaa katumwa kwenda kuwatafuta watekaji waliotekwa na wa SDB 6 Dangerous Boys, ambao wao walivyowateka waliwakabidhi kwa Mr. Patel kama tulivyokuwa tumesikiliza. Na baada ya hapo Mr. Patel umemsikia ana safu ya kikosi cha kazi kweli kweli. Ana jamaa ambaye alikuwa amekubu kwenye ugaidi, ana wanajeshi waliokuwa wamekubu kwenye masuala ya jeshi, ana watu wa usalama wa taifa, majasusi waliokuwa wamekubu katika ujasusi, ana madaktari sawa, ana mataekwondo, watu wanaopigana kweli kweli kutokea China, na kila watu wa hatari jamaa anamiliki. Lakini Agent Kai katumwa kuja kuwarudisha wale maagent wa Marekani, lakini pia wale wanasayansi kuwarudisha nyumbani. Hii mission sio ya mchezo, lakini jamaa tayari yuko mikononi mwao. Atawezaje kufanya hii kazi aliyokuwa ametumwa? Kumbuka makamu wa rais anamwamini sana mshikaji, wala hajai kuwa na mashaka anapokuwa amepewa kazi. Jamaa anatoka vipi katika mikono ya watu na kuwadhibiti vipi katika nchi ya ugenini? Ndani ya sehemu ya pili unakwenda kuipata na kujua ukali wa huyu mtaalamu. Mnasema kuna Matamu Murumbi si eti? Lakini kuna Max wa jiji la Kamari. Ngoja tumcheki Agent Kai anatufanyia kitu gani katika simulizi hii inayokwenda kwa jina la Mshangao. Wewe utashangaa, hata mimi nitashangaa, na kila mtu lazima ashangae, na Mr. Patel atashangaa mwaka huu. Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya pili kujua nini kitaendelea ndani ya Mshangao. Siao.